Naam, mpenzi mtazamaji wa Sarafu Online TV, leo tuko katika mitaa mbalimbali kufahamu homa za mashabiki wa timu ya Simba na Yanga kuelekea katika mtanange unaowashwa leo katika dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Tuko katika jiji la Dodoma katika mtaa wa Miyuji, nataka kufahamu, niko na shabiki wa Simba, Blazo, unaitwa nani?
Sawa, mimi kwa majina naitwa Junior Robert Filimon, ukipenda niite Mabebe Junior.
Huyu ni John, unaweza kumuita nanili Junior, jina lake hivyo hivyo gumu. Lakini hapa tunataka kufahamu mzee baba, leo Simba wako ulingoni kukichapa na watani wa jadi wake Yanga. Unaongeaje hii game?
Sawa blaza, nikwambie kitu. Kwanza cha kwanza nataka nione ile sare ya kwanza walitoaje. Sawa. Alafu cha kwanza leo inaniuma kwa sababu ile game sikuangalia, lakini leo nashukuru na nafasi, sijabanwa na kazi, naingia uwanjani. Ila hawa leo watatueleza kwamba ile sare walipataje. Alafu hawa kwetu si wa chumba, yani kushinda kule kile kikombe cha milioni 15 wakajiona wamefika, lakini hawajafika kokote blaza. Sawa.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba. Wanapigwa ngapi leo unataka kuniambia?
Yaani hawa zimepungua sana tatu.
Tatu.
Zimepungua sana tatu. Yaani tano uhakika.
Bwana, jamaa anakuambia wanakula tatu leo. Sasa unakiamini vipi kikosi cha mwalimu nanili mwalimu wetu wa Simba? Unakiamini vipi kikosi?
Nikwambie kitu blaza. Yaani ile Simba yote ile pale. Sawa. Yaani hata ukitoa ile first 11 yote, akaanza Ajibu, akaanza Ndemla, akaanza, yaani uhakika sisi tunaondoka na mtu leo. Wewe fikiria blaza, waliongoza ligi walituacha pointi 10 na ngapi hawa hapa. Leo hii tunaongoza ligi hapo na vipolo mkononi. Hapo kesho kutwa sisi kwanza leo tunapasha. Kesho kutwa na Kaizer Chiefs, kule ndo tunaenda kucheza game. Leo tuko mazoezini. Wenyewe wanajua.
Bana Msela anakiamini sana kikosi cha Gomez Garosa. Niko na blaza mwingine hapa, Kala Kilemba, kala na uzi wa Simba wa kimataifa. Unakiongeleaje kikosi cha leo na unaongeaje matokeo ya leo yatakuwaje?
Yaani leo kwanza mimi naona game imeshaisha. Imeshaisha kwa sababu kwanza sioni timu ya kucheza na Simba pale. Yaani leo sisi hapa tunafanya mazoezi. Yaani tunafanya mazoezi kwa ajili ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs sisi ndio mechi yetu kubwa. Sio hii. Hii ni mechi ya kawaida tu. Kwanza hawana kikosi cha kuna nini? Cha kucheza na Simba.
Anakula ngapi leo mtani?
Yaani kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tatu hazipungui.
Bwana,
Yaani hizo tumewaonea huruma. Na busara za chama, Clatous Chota Chama, mzee wangu yule ndo anakuaga mtu wa busara.
wanakwambia leo tatu.
Kwa busara za chama leo tatu tu zinatosha.
Bwana, huku Simba wananiambia leo mtu anakula tatu. Nataka nisogee nibonge na watu wa Yanga. Upande wa pili kuna ndugu zangu huko wameshika mabendera na majezi. Sasa tuko na huku upande wa pili kwa watu wa Jangwani. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Vido.
Bwana, huyu ni Vidox kutokea Jangwani, yuko na bendera yake kubwa sana. Wao wanajiita wananchi. Unaongeleaje game ya leo?
Oya, kwanza game ya leo kwanza niongee tu kwa ufupi, nisiweke maneno mengi sana, au sio bwana? Tokea ligi imeanza hawajawahi kuona magoli mengi. Leo waje washuhudie magoli mengi.
Bana, huku Jangwani anakuambia hawajawahi kuona magoli mengi. Kwa hiyo lazima watu mje leo mshuhudie magoli mengi. Niko na upande wa pili mwana Jangwani mwingine, Kala Sport Pesa hapa anajiita, wao wanajiita wananchi. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph, unakiongeleaje kikosi cha Gomez de Rosa? Wanaweza kutoboa wenu leo?
Alo atoboi.
Ngapi Msimba?
Leo mbili kavu.
Mbili. Kule wanasema nyie mnakula tatu. Kwa hiyo itakuwa 3-2 au maneno wewe unampasua mbili.
Hayo maneno tu. Hayo maneno. Mimi nampasua mbili.
2 bila mbili unampa na goli.
Mbili bila. Naomba niwataje washambuliaji ambao watafunga. Kwanza Ntibazokiza lazima waambukize. Afu wa pili Nchimbi.
Huku anakwambia Ntibazokiza na Nchimbi wanaingia kambani. Huku ni Jangwani. Niko na jamaa hapa. Hem, puliza vuvuzela lako, onyesha vibe. Bwana, vibe limewaka Jangwani. Hapa ni jijini Dodoma. Tuko ya gorofa jeupe la chuo mipango. Lakini niko na watu Jangwani hapa. Bwana, wewe unaongeaje mechi?
Oya wewe Simba si ushamuona wewe Simba yule Simba wa Yuda au unasemea Simba gani? Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Leo anakutana na nani? Na Samson.
Aha, huku kuna Simba wa Yuda anakutana na Samson. Unampasa wapi leo Simba wa Yuda?
Pasua mbili.
Mbili zinatosha. Basi hapa ni kwa wana wa Jangwani ambao wanasema leo Msimbazi kuna kula goli mbili tu, ambako Ntibazonkiza na Sapong wanaingia uwanjani. Niko na watu wengi tu huku. Hapa ni kutoka chini ya gorofa jeupe la chuo cha mipango, na mimi sina la ziada hapa nje. Tuingie ndani sasa tukaone kule mashabiki nao pia wanasemaje. Huko na mimi yule yule mtangazaji wako Super Duper MC Master ni Mwaipungu. Twende ndani tukaone. Naam, niko moja kwa moja na mwana Yanga hapa, mwananchi amekula jezi yake safi imeandikwa GSM Sport Pesa. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yanga Emmanuel.
Yanga Emmanuel. Huyu ni mwana Yanga kutokea huko Jangwani. Unauzungumziaje mtanange wa leo kati ya Simba na Yanga?
Yaani leo mimi sina maneno mengi. Leo dakika 90 zinaamua Simba anakufa goli moja.
Bwana, huyu mwana Yanga anatuambia Simba anakufa goli moja leo ndani ya dakika 90. Sasa nataka kufahamu mchezaji gani unahisi wa Simba atasumbua sumbua sana safu ya ulinzi ya wana Yanga?
Pale ni Jose Miquissone ambaye mimi pale na hakika pale kutoka na safu ya.
Sarafu TV tuko huku katika sehemu nyingine hapa chuo cha mipango ambapo wanaonyesha mpira, na sasa hivi niko na mashabiki mbalimbali wakifuatilia uchambuzi moja kwa moja kutokea huko Dar es Salaam kuhusu mtanange wa leo wa Simba na Yanga. Niko na shabiki wa Simba hapa, yeye ataniambia anaonaje game ya leo na anaona matokeo gani leo kwa timu yake ya Simba. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Zakaria hapa, shabiki wa Simba kindakindaki, wengi wananijua kwa jina la Ndoko.
Bwana huyu anaitwa Zakaria, ila wengi wanamjua kwa jina la Ndoka. Leo uko na mechi na mtani wako wa jadi, Mwana Jangwani, mwananchi anajiita. Unampiga leo ngapi mwananchi na mbili?
Oa, yani hii lazima irudi way back. Anakula tano. Yani mtani lazima ale tano. Yani lazima angalie tano.
Bwana Ndoka ananiambia mtani leo anakula mkono 5G mtani anakaa.
Yeah.
Sasa hebu niambie, kuna mchezaji wowote wa Yanga pale unaona anaweza akaleta mushkeli kwenye safu ya ulinzi ya Simba?
Wachezaji wa Yanga pale mimi sijaona Sijaona, yani sijaona kabisa.
Kwa Yanga hujaona. Na kwako yupo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sarafu Online TV, tuko hapa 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 nilipokuelekeza mwanzo, ambapo chuo cha mipango wameweka skrini kwa ajili ya kuwaburudisha wanafunzi wao. Tunatuma kongole sana kwa serikali ya wanafunzi kwa sababu hili jambo natumaini blaza mlikuwa mnalisubiria kwa muda mrefu sana. Kwanza kabla ya kuiongelea mtanange wa Simba na Yanga, unawaambiaje serikali ya wanafunzi kwa kuwaletea kitu kama hichi ambacho mlikuwa hamna kwa muda mrefu, kinawafanya mnakaa pamoja wanachuo na mna enjoy kuenjoy soka ambalo tunalitegemea leo kuanzia majira ya saa 11 huko jijini Dar es Salaam? Unawaambiaje serikali ya wanafunzi?
Mimi nachowaambia kwamba ni jambo tu zuri ambalo ni sehemu mojawapo kati ya majukumu tulikuwa tunafanya katika wanafunzi. Kwa hiyo cha kufanya kwamba tunawashukuru, ila cha kufanya ni kulinda hizi rasilimali zetu basi. Tukiweza kulinda TV yetu, kulinda kiwanja chetu, tutaenjoy.
Basi kongole zinaenda huko kwa serikali ya wanafunzi kwa kuleta jambo kama hili ambalo linawakutanisha wanachuo pamoja. Sasa tunatoka kwenye serikali ya wanafunzi tunarudi katika mtanange wetu pale ambao unaendelea kutokea leo majira ya saa 11 kwa Mkapa. Unawaambiaje wanajangwani leo?
Mimi cha kuambia cha msingi kwamba ni kujipanga na game. Maana game kiobvious karibia 90% ya Watanzania wanajua kwamba Simba anashinda. Sawa, lakini kutokana na kwamba hii game haitabiriki kwa 90, lakini sasa hivi mpira siku hizi umebadilika, sio kama wa zamani. Ndio unafahamu. Sisi Simba tuko vizuri kwa kila eneo, kuanzia mabeki, kuanzia viungo, kuanzia washambuliaji hadi kipa. Sawa? Kwa cha kufanya wajipange tu kwenda ku defense, sisi tucheze mpira wetu, tuwafunge basi. Na kikubwa ndio hicho.
Kwa hiyo leo tunazipeleka 100% kwa kocha Gomes De Rosa kutokana na combination nzuri ambayo yuko katika kikosi chake. Tunafahamu De Rosa kidogo amekaa muda mrefu na kikosi cha Simba ukimlinganisha na kocha mpya wa Yanga. Unawaambiaje Yanga watakuwa leo katika combination gani? Kwa sababu kocha wao hana muda mrefu na kikosi, lakini tunatamani nao pia wapate matokeo na ndio matamanio ya wanajangwani. Kwa hiyo unahisi kuna udhaifu gani utakaotokea kwenye kikosi cha Yanga atakapokutana na wachezaji matata wa Simba?
Mimi nafahamu kwamba kwa kikosi cha Yanga, kwa kocha wao kwanza ni professional. Hata kama ana muda mfupi lazima ataangalia zile CD za Simba zimekuwaje. Lakini kwa mpira wa Yanga jinsi unavyojulikana kwamba sio timu ya kuprocess, timu ambayo inatafuta nguvu ya kushinda. Lakini ila magoli ya Simba huwa yanaonekana kama pasi imetoka hapa imekuja hapa goli limeingia. Ila wale watakachokiforce leo wakipata faulo ipigwe watie vichwa ndani, lakini sio kwamba kuprocess wafunge Simba, hicho kitu hakiwezekani. Na wakijaribu kuprocess, yaani sio tupige mchezo wetu wanakufa nyingi. Wachokifanya tu wa defense tu, wakipata zile nini counter attack ndio washinde. Lakini kwamba tukisema wacheze kama Simba, Yanga wanafunga.
Tunampasua ngapi leo mwananchi?
Sio chini ya goli mbili.
Sio chini ya goli 2. Kwa hiyo unampa nani mchezaji wa Simba ambaye anaweza akatumbukiza goli la kwanza na goli la pili? Nani unampa nafasi kubwa?
Kwa sababu kuna nini sio rahisi, lakini Miquissone kama Miquissone labda Chama.
Bana, huyu ni mwana Simba, mwana Msimbazi. Anakwambia leo Simba anampasua Yanga goli 2 kavu. Mimi sina la ziada kutokea hapa katika hili eneo ambalo wanachuo wa chuo cha mipango wanatumia kukutana na kuangalia na kuenjoy soka. Huko na mimi yule yule mtangazaji wako, the best presenter in town, master of ceremony, Steven Josia Alon Mwaipungu. Sina la ziada kutokea hapa chuo cha mipango hadi wakati mwingine, baki na Sarafu TV na ubaki salama.